Wa Damu Salama umesema uhamasishaji wa kitaasisi katika kuchangia damu umesaidia kuongezeka akiba ya damu tofauti na awali ambapo uchangiaji ulitegemea mtu mmoja mmoja. Afisa uhamasishaji damu salama kanda ya Mashariki Bi Fatuma Mjungu amebainisha hayo wakati wa zoezi la uchangiaji damu kutoka kwa wafanyakazi wa kampuni ya Swissport jijini Dar es Salaam, ambapo amesema wafanyakazi wa taasisi za umma na binafsi watakapohamasishwa hujitokeza kwa wingi kujitolea damu. Hivyo ameziomba management za mashirika na makampuni kuendelea na uhamasishaji huo.
Uhamasishaji sasa hivi kumekuwa na mwamko mkubwa wa uchangiaji wa damu kwa sababu tofauti na zamani. Sasa hivi kumekuwa kama hivi taasisi wanajitokeza na kutuita. Kwa hiyo tunaona kwamba ni mwamko mkubwa sasa hivi ndani ya jamii katika suala lazima la uchangiaji wa damu. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wananchi waone kwamba suala la damu ni suala la kila mtu, hivyo wahusike na zoezi hili kwamba katika kuwafikia wapige simu na sisi tutawafikia na watachangia damu.
Kwanza ieleweke, huu ni mwaka wetu wa pili mfululizo tunafanya hili zoezi la utoaji wa uchangiaji wa damu, na nafikiri wote tunafahamu kwamba kuna mahitaji makubwa ya damu, na siku zote tukikaa tunasikia watu wakihitaji damu, na sisi kama kampuni ambayo iko inawajibika kwa jamii na ni kampuni ambayo tuna watu wengi wa kutosha, kwa sababu kampuni yetu ina wafanyakazi 1,000. Tunaamini mchango wetu vivyo unaweza kuwa ni mkubwa katika kutatua tatizo la damu Tanzania. Kwa ndio maana tunafanya hizi jitihada za kutoa damu.